Kwa mara ya pili chini ya siku 7, Wakenya kwa mara nyingine walijitokeza kwa maelfu katika eneo la Uhuru Gardens. Idadi ya leo imekisiwa kuwa 30,000.
Ni helikopta za mashambulizi.
Maonyesho ya Jumamosi ya wanahewa yanaonekana yalikuwa mukhtasari wa maonyesho maalum ya leo ya sherehe za Madaraka. Baada ya Rais Kenyatta kukagua gwaride, uwanja uliachiwa wanajeshi. Vikosi vyote vya KDF, wanamaji, wanahewa na wanchi kavu walishiriki. Hafla imekuwa tofauti na iliyozoeleka. Macho yote yalielekezewa kwa kiingilio ambapo vifaa maalum vya kijeshi, malori, magari ya kubeba wanajeshi, vifaru, tinga, kreni, bazuka kubwa na ndogo, magari maalum ya kivita na ya zimamoto yaliwasili. Na kwa takriban dakika 25 waliohudhuria walisalia vinywa wazi huku wakiendelea kutazama. Hakikisho la uwezo wa wanajeshi wa KDF kulinda taifa la Kenya kutokana na makali ya adui. Wanajeshi wanamaji hawakuachwa nyuma na baadhi ya vifaa vyao. Marubani wa wanahewa pia walipata fursa ya kuonyesha uwezo wa ndege za kivita. Burudani kutoka kwa makundi mbalimbali ilikuwa ni sehemu ya sherehe za Madaraka za mwaka huu. Wasanii, makundi ya nyimbo za kitamaduni, kwaya ya Ikulu, waigizaji na wanabendi wa Maroon Commandos walijumuika na wananchi. Wanafunzi vilevile walirejeshwa kwenye orodha ya waliokuwa wakitumbuiza baada ya kuondolewa kutokana na makali ya COVID-19. Siku chache baada ya maonyesho ya wanajeshi wanaanga papa hapa kwenye bustani ile la Uhuru, hii leo wanajeshi wamepata nafasi murua ya kuonyesha ubabe wao na vifaa wanavyovitumia wakati wa ulinzi wa taifa. Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kwamba ameweza kuimarisha kitengo hiki kwa usalama wa taifa. Nikiripotia K24 toka kwenye bustani la Uhuru hapa jijini Nairobi, nite David Kagina.